Nimekuketisha hapo ili uniambie nani ambaye anakupa mamlaka kuzungumza na watu waliomo huku ndani?
Bosi, hukuniambia kama sistahili kuongea na mtu yoyote huku ndani, na sijazungumza na mtu mwingine zaidi ya Cindy, alinikuta kule nje.
Cindy ni mnyama, ni mtu wa wapi? Ni wa mtu wa huko nje. Mimi siwezi kukugombeza, siwezi kukuambia ni kitu gani kinachotakiwa kifanyike katika nyumba yangu. Ni mpaka uende ukamweleze Cindy. Alikuwa ni mzazi wako, ndiye aliyekuleta. Umeona kwamba yule ndo mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia. Nikuulize wewe Claudette, mbona msichana unashindwa kuwa wewe na fadhila? Umekaa hapa unafanya kazi, hakuna kazi yoyote unayoifanya, lakini bado mshahara unatoka na ninakulipa. Kuna siku nimewahi kukaa na mshahara wako?
Hapana mama, hakuna siku ambayo umewahi kukaa na mshahara wangu. Lakini mimi hakuna kitu kibaya ambacho nimekizungumza. Nilikuwa tu namwambia Dasindi masharti niliyopewa kwa sababu alikuwa ananing'ang'aniza nikakae kwenye TV.
Nikuulize, kwani ilikuwa ni lazima wewe kukaa naye na kumwambia kwamba kile ambacho mimi na wewe tumezungumza hukuweza kukataa tu? Sasa nisikilize nikwambie, naona unataka kuniletea balaa katika ndoa yangu. Nadhani kama unataka niachike ili uolewe mke wa pili, lakini ngoja nikwambie kitu. Kama walikuleta hapa kama pepo, kama kitu cha kuweza kuhatarisha maisha yangu katika hii nyumba, umeshindwa. Na hizo takataka zote ambazo zimekutuma nazo zimeshindwa.
Mama, kwa nini unaniambia maneno mabaya namna hiyo?
Kelele wewe, mwenye pua kama bamia ambalo limekosa uelekeo. Mimi mama yako naweza kukuzaa mtoto kinyago kama wewe? Nisikilize kwa makini, bado sijamalizana na wewe, na haya tunayozungumza uje umwambie Cindy, ndipo utakaponijua mimi ni nani. Unataka kuniletea ujinga, unataka kuninyanyua nyumbani kwangu, unataka kuwa mke mwenzangu, unataka kuolewa na Frenki wewe. Manake wasichana wa kazi wanaokujaga ni visabengo sijapata kuona.
Nisamee mama, nisamee bosi, haitojitokeza tena na sitofungua mdomo wangu kusema chochote.
Ni bora ufunge huo mdomo wako kama bakuli la wafungwa usioweza kukaa ukatulia na kulisha panya rodi wewe, na kupa malazi kwenu. Kwanza mnalala kwenye magunia, mna vitanda vizuri kama ambavyo viko hapa nyumbani kwangu. Mwenda wazimu kabisa wewe. Ukitoka hapa utapata shida. Na ndio maana wakati ulipokuja ulikuja mpaka kwenye ukiwa na kunguni katika kichwa chako.
Mimi nilikuja na kunguni? Hao kunguni walitokea wapi? Mama, naweza nikawa maskini, lakini kwetu kuna kitanda cha kulalia. Ameondoka kwa hasira sana, lakini nashukuru Mungu hajanipiga awamu hii. Itakuwa Cindy ameenda kuongea naye, na ndio maana amekuja na hasira kali. Itabidi nimwambie Dasindi asizungumze naye, lakini angalau ameniacha nimekaa kwenye kiti. Angeweza kuninyanyua na kunitupa nje. Ayayaya, Mangi, hebu nitizame jamani, nimekaa kama ndorobo, nimekaa kama mtu asiyeeleweka, nimekaa kama kijiko cha jambia jamani, kinaokota matakataka barabarani. Navaa masweta, utasema muda wote jamani, mimi naumwa kifua. Mangi, wewe ni mtu mkubwa katika maisha yangu, nakuona kama tajiri mkubwa. Mke wako unawezaje kuvaa masweta jamani? Mume wangu, nipatie hata pesa basi mwezi huu mimi nikanunue nguo.
Hivi sasa umeanza kunisumbua. Umesahau sasa ulivyokuwa unaniomba uweze kunirudia. Unataka ukanunue nguo. Alafu hapa nyumbani tutakula nini? Tutakula au manguo utakayokuwa umebeba? Hatujalipa kodi. Unafikiri tunakaa bure hapa? Tumepewa bure. Unajua Mansuni, wakati mwingine nimeshakwambia kuwa unafikiria vitu vya maana. Hayo manguo hayatakupeleka mahali popote. Wewe kuvaa hivyo, hakuna mahali panaonyesha kwamba eti umevaa manguo machafu au nguo imetoboka. Nguo uliovaa ni safi.
Mangi, sikatai, ni lazima ulipe kodi na ni lazima ufanye hivyo unavyofanya tuweze kula hapa nyumbani, lakini pia na mimi kuvaa ni muhimu. Nitakuwaje mwanamke wako alafu nikawa mchafu jamani? Haya masweta ni ya watu wanaoumwa, lakini mimi siumwi, mimi ni mzima, mimi ni ngangari. Mangi, kwa nini unanifanyia hivyo? Yaani kabisa mimi nakaa kama vile kijiko cha alwatani, kijiko cha kupakua udongo.
Sasa mimi ni kama mume wako na nimesema kwamba wewe umependeza na mimi napendezwa nikikuona hivyo.
Huyo ni mtu gani mwingine unataka kuangalia wewe? Sikiliza nikwambie Mansuni, kama unaona huwezani na Mangi, nilishakwambia tokea mwanzoni, wewe nenda na safari zako. Mimi sitoka hapa eti nikiwa nakubembeleza kila wakati na kukuomba sijui Mansuni, sitopiga hizo kelele. Sisi ni watu wazima, hakuna hata haja kila wakati tuwe tunazungumzia kitu kimoja. Siwezi kuwa nazungumzia kitu kimoja kila wakati.
Basi tena Mangi, yaani umeanza kunikumbusha mpaka mambo ya kuondoka. Mangi, sikiliza nikwambie. Mimi nilikuwa nakwambia tu jamani. Nilikuwa najaribu kukuelekeza na kukwambia kwa sababu kweli mimi kama mke wako nahitajika nipendeze, nivae vizuri, waigao wasiweze. Lakini kama umesema hakuna hela, naamini mwezi mwingine utakuwa na pesa. Niko tayari kuvaa marombo chuka.
Sijui ni lini wewe utakuja kujifunza. Sijui ni lini utakuja kujifunza na kuwa mwanamke mwenye akili timamu. Unaita nguo zangu marombo chuka. Yaani unaona kama mimi navaga mabazaza. Mansuni, kuwa na adabu.
Yamekuwa hayo tena jamani. Baby nisamee. Nisamee basi. Unajua mimi huwaga naongea na vitu vinatoka tu mdomoni.
Mwanamke, nimeona nikufate huku kwa sababu hukunitafuta tena na kuniambia ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia ndugu yangu, nyumbani kwetu ni kukame. Naomba univumilie. Bado najitafuta, natafuta kazi. Kidoti, kazi zimekuwa ngumu. Nimeenda kwa ba mkubwa, ba mkubwa ananiambia habari za kujitolea. Nilipo 5,000. 5,000 itanisaidia nini mimi jamani Kidoti? Inabidi nitafute kazi sehemu nyingine. Unajua kufanya kazi na ndugu nao ni shida wakati mwingine.
Pole rafiki yangu, naelewa kuhusiana na kazi. Hata mimi kipindi ambacho nilikuwa sina chochote cha kufanya, kiukweli nilipata shida sana. Na tuseme la ukweli, sasa utakuwa unahangaika hivi mpaka lini? Ni bora ungeenda tu kwa babako mkubwa. Labda hiyo kazi anayokupa kujitolea angekupatia kwa muda na kisha baadaye akakuajiri kabisa. Huwezi kujua, labda anataka kukuangalia ni vitu gani ambavyo unavifahamu ili aweze kukupatia kazi kabisa.
Wapi? Ba mkubwa ameamua tu na yake. Mbona mtoto wake hakumweka kwamba ajitolee? Mtoto wake aliingia kabisa moja kwa moja kazini. Mbona dada yake mimi sikuwahi kumuona akiwa anajitolea? Lakini mimi naambiwa nikajitolee. Mimi kazi za bure sifanyi jamani. Kama nafikiri kwamba mimi nitakuja kufanya kazi za bure, hapana. Ni kweli amenisomesha. Nashukuru Mungu kwa hilo. Lakini kufanya kazi za bure wakati nahitaji pesa, nitapata wapi mafuta kujipaka? Mafuta yamepanda bei eti, ni gharama. Nikakae najitolea. Hebu tuachane na hayo. Nipe habari. Kwako kuliendaje?
Kusema la ukweli, mimi Mungu alisaidia. Jamani, sikujua kama yule mwanaume angekubali ujauzito. Nilijua angesema kwamba yeye ni mtu mzima. Lakini amefurahi. Yaani ungemuona namna alivyofurahi, wewe mwenyewe ungeshangaa. Kiukweli, mimi naweza kusema kwamba Mungu amenitendea. Yule mwanaume nakwambia alivyoifurahia huu ujauzito, nilipata hata nguvu. Ndugu yangu, kesho yake nilifungua duka, nilipiga makelele ili niweze kuuza. Na kushukuru rafiki yangu kwa kuniambia, nikamwambia. Maanake ningekaa tu na hangaika.
Afadhali. Nimefurahi jamani kama alikubali. Unajua angekataa angekuwa mambo mengine. Mimi nafurahi. Sasa tuongee kilichonileta.
Mbona mama yako ni mkorofi sana? Mbona ana hasira kiasi hicho? Baba yako yuko wapi? Mbona sijawahi kuona mwanaume yoyote katika hii nyumba? Ndugu yangu, wewe umepewa msaada na mama. Fuata kilichokuleta hapa. Mama anakuambia ni mtu ambaye ana hasira kila wakati, na akijua kwamba unamchunguza, basi wewe na yeye hamwezi kuendana. Nakwambia mama anaweza kuwasha moto, kila mtu akashangaa. Nisikilize dada yangu, matatizo uliyokuja nayo hapa usije ukaondoka kabla hata hayajaisha. Mama yangu mimi ni mkatili, ni mjeuri. Mimi nilishangaa kwanza hata kwa kuweza kukusaidia.
Lakini aonekani kama ni mtu ambaye ni mkatili. Anaonekana kama ni mtu ambaye amepitia shida nyingi na ana uchungu mwingi sana katika moyo wake. Ndio maana nimekuuliza Jamila, baba yako yuko wapi? Na je, wewe ni mtoto pekee ambaye uliyezaliwa kwa huyu mama Mangare? Samahani kwa kukuuliza hayo, lakini nina maana kubwa. Nataka nimsaidie mama Mangare, angalau awe ni mtu ambaye ana furaha hata kidogo, sio makasiriko kila wakati.
Utamsaidia na nini sasa?
Utamsaidia na nini Rashida? Unafikiri unaweza kumsaidia Mama Mangare na kitu chochote? Hayo ndo maisha yake. Hasira ndo nyumbani kwake. Unavyomuona vile ndivyo alivyo. Mama alikuwa ana duka ambalo lilikuwa na kila kitu, lilikuwa ni tumaini lake. Lile duka lilipotea. Hiki kibanda unachokiona ambacho amefungua sasa hivi anakuweka hapo ni kibanda ambacho amekipata baada ya kufanya vibarua kwa watu. Kwa hiyo mimi kuhusiana na babangu simjui, labda umuulize, lakini kitakachokupata mwenzangu, mimi sikukutuma.
Niachie mimi hilo, na mimi nitajua ni namna gani ya kuweza kulifanya. Jamila, hutoamini, ipo siku utamkuta mamako anacheka na kuwa na furaha. Nitamchunguza mpaka nijue ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wake ambacho kinamuumiza. Najua Mangare yule unayemuona mjeuri atafunguka tu. Hata mimi pia nimepitia shida, hata mimi pia nimekuwa na huzuni, na wakati mwingine niliona kama watu wananitenga, lakini nilikuja kugundua niliharibu maisha yangu mwenyewe na nikaamua kujipanga upya.
Mimi nimeshawaambia siumwi. Wananikazania kunikamatia hapo hapo hospitalini. Wanataka kunifanya nini? Kunichoma sindano la ng'ombe ama sindano la mbwa? Wacha mimi nikimbie. Tena wasinijue kabisa. Yaani nimekaa pale hakuna kitu chochote kinachofanyika. Wana kazi ya kuja kuniuliza ni vipi, umeamkaje, unaendeleaje, unaweza kukanyaga vizuri. Sasa ningekuwa siwezi kukanyaga ningeweza kutoka hospitali mwenyewe. Watajua wenyewe huko. Mimi nimetorokea mbali. Tena wasije wakanifanyia mchezo kabisa. Kwa sababu mimi mambo ya mchezo mchezo siyapendi.
Kashata binti yangu, hebu mzoee baba yako, mzoee. Sio kila wakati eti unatoka nje kwa uchungu ama huzuni kwa sababu ameongea. Yule ni mlevi, anaweza kuongea kitu chochote, lakini katika akili yako unatakiwa utambue ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Maneno yake wala hata yasikuumize kichwa. Maneno ya mlevi unayaweka katika kichwa chako, kwa sababu sasa hivi hata ukiondoka, nani ambaye anapata hasara? Unaona ni huyo mzee anapata hasara kweli?
Yaani mama, kila kitu nitakachokizungumza kwa yule baba, hakuna kitu chochote kitatoka mdomoni kwangu kiwe ni kitu kizuri. Hata nikimwambia yule baba maneno mazuri kiasi gani, lakini bado tu atanitukana. Kwani mama, mimi nilijizaa nikajilazimisha kwamba niwe mweusi? Nilijizaa nikajilazimisha kwamba nisiweze kuwa na wazazi ambao wataweza kunipeleka shule. Nilisema kwamba wazazi wangu wafe na maradhi ya ukimwi mapema kabisa wakaniacha mimi. Mama, mimi sikusema hivyo, lakini ilitokea. Tayari imeshatokea.
Hupaswi kukumbuka hayo. Kashata, wewe ni binti mtu mzima, umeshakutana na vitu vingi, ukapigana na majaribu mengi. Huyu mzee asije akakutoa katika mstari wako. Ishi kwa malengo. Maneno utayasikia, sio wote wataenda vile ambavyo unavyotaka. Wakati mwingine vizuizi vinawekwa. Hata ukiwa unamwomba Mungu, kuna wakati mwingine unapitia jaribu, unasema mimi ninayemwomba Mungu, kwa nini napitia majaribu makubwa namna hii? Lakini Mungu anakupitisha katika lile jaribu ili akuone mbeleni itakuwaje.
Ni kweli mama. Wakati mwingine shetani huwa anaingilia kati. Kiukweli mama, mimi nilisononeka na sikutarajia baba aweze kutamka hayo maneno yote ambayo anatamka. Mama, nitampuuza na kufanya kile kinachonipasa niweze kukifanya. Sitomfuatisha tena na akili zake. Kuanzia sasa hivi nitaishi kwa akili zangu mimi na sio akili za baba. Sitoshikiwa tena.
Na hapo ndipo utakapojua kujisimamia. Hakuna sehemu ambapo utapita katika njia iliyonyooka. Tambua kuna mabonde, na haya ndo mabonde yenyewe. Kuna wakati mwingine utateremka tu, lakini kuna wakati utakutana na vipingamizi mwanangu. Lazima ujue namna gani ya kuweza kuruka hivyo viunzi.
Justin, umeonaje kofi niliyokuletea? It was an amazing coffee kwa sababu nimeitengeneza kwa mapendo na upendo ambao nataka rafiki yangu aweze kuponyeka. Sipendi kukuona ukiwa unakasirika. Sipendi kukuona ukiwa na uchungu. Justin, nataka kukuona ukiwa na furaha. Yote hayo uliyopitia ni kama mtihani tu. Sasa inabidi urudi katika misingi ambayo inayotakiwa. Na ndio maana mimi nakusaidia kama rafiki yako kuweza kukurudisha katika misingi hiyo.
Miriam, nashukuru sana kwa kahawa. Kahawa ilikuwa ni tamu tena kupita maelezo. Nashukuru kwa upendo wako. Nimekuwa nikikuweka mbali kila wakati, Lakini wewe ni mtu pekee huwa unanikimbilia, especially kipindi niko na matatizo, na huwa unaangalia na kuona mabadiliko yangu. Nashukuru sana, nakushukuru rafiki yangu. Sijui nitakulipa kitu gani, lakini kwa sasa naweza kusema asante.
Oh, kipo cha kunilipa bwana. Sio kikubwa, lakini kwako wewe ni kidogo. Nitoe lunch au dinner, tukakae tupige hadithi, na siku hiyo imemalizika hivyo.
Oh, usijali kuhusiana na hilo. Hayo ni mambo madogo sana kwangu Miriam. Utaniambia ni lini ambao unataka kutoka na tutatoka. Usiwe na shaka. Mimi nafurahi kumpata rafiki kama wewe unayejali, lakini natumai yule jamaa wako asije hapa na kuanza kusababisha drama, kwa sababu matatizo niliyokuwa nayo ni mengi sana sana.
Oh, atatokea wapi jamani? Mbona alishaniacha? Kipindi kile kile drama ilikuwa imewamba, aliamua kuniacha. Aliniweka mbali na yeye, alinikimbia. Nakwambia nimepigana na maisha, nilikuwa ngangari. Mimi niko single, yaani single kabisa. Kwa hiyo usiwe na shaka, hakuna mtu yote ambaye atakuuliza kitu chochote. Hata ukitaka uniibe, niko available.
Nikuibe tena? Hapana bwana, siwezi kukuiba. Wewe ni mwanamke mrembo sana, kila mwanaume atatamani kuwa na wewe. Safi, unavutia, you smell nice, na kila kitu kwako ni kizuri, na ni mkarimu pia. Nitawezaje kukuiba? Hapana. Okay, naomba nimalize alafu baadaye tutazungumza.
Hakuna shida basi, ngoja na mimi nikamalizie, kisha tutapatana baadaye.
Jana kwa nini nilikuwa nakupigia simu na ulikuwa ushike simu yangu? Ulikuwa wapi?
Kwani kila wakati natakiwa nishike simu yako? Ah, wewe si mume wa mtu jamani. Wewe kaa na mke wako, furahia maisha yako. Mimi na wewe ni kama chombeza time tu.
Unasema nini wewe? Neli, unaniita mimi chombeza time? Ina maana mimi natumia muda wangu kuja kwako kukuliwaza. Unaniita mimi chombeza time? Mimi ni mwanaume wako. Unatakiwa uniheshimu na unipe heshima yangu kama mwanaume. Usiniite majina ovyo ovyo tu. Neli, ulikubali kuingia katika mahusiano na mimi. Haijalishi nitapiga simu muda gani. Nataka simu yangu iwe inashikwa. Unanisikia?
Kusikia kama nani? Unalipa kodi ya nyumba yangu? Kuna kitu chochote unachonihudumia? Shafi, ni chakula unachoninunulia? Nimekupa penzi mara ngapi? Sikiliza nikwambie Shafi. Hebu nenda kafanye kazi. Kafanye kazi. Wacha kukaa hapa na kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi. Na by the way, natafuta mwanaume wa kunioa. Nikae katika ndoa yangu. Unanisikia vizuri?
Yaani una bahati wewe tuko ofisini.
Wewe huwezi kunicontrol mimi. Mimi sio mkeo. Haujanilipia mahari. Hakuna mtu yoyote anayekutambua kwetu. Kaa katika nafasi yako. Kama huwezi kukaa katika hiyo nafasi ambayo nimekupatia, unaweza kujiengua na kuondoka. Kwa sababu sioni kitu chochote kitakachotokea katika maisha yangu wala mabadiliko yoyote. Kama bosi alivyokuacha ndivyo itakavyokuwa.
Unanitumia. Umeamua kunitumia, si ndio? Umeamua kunigeuza mimi kama tambara la deki, kwamba nadeki kila kitu nitakachokutana nacho. Neli, tambua kwamba mimi ni mwanaume tena aliyekuwa na hisia madhabiti. Unanisikia vizuri? Michezo unayonichezea utachezewa na kuteteshwa mara 12 ya unavyonitetesha.
Oh, basi tusubirie niweze kuteteshwa mara 12 ya ninavyokutetesha. Sikuja kulazimisha kukaa katika penzi na mimi. Wewe ni king'ang'a. Eh? Kulala na wewe haina maana kwamba nataka kuendelea na mapenzi na wewe. Ilitokea tu. Ni tamaa za kimwili na zimepita. Sina hisia na wewe. Labda utakapolipa kodi kidogo
Halafu ukanifanyia vitu vya maana, hisia zitaanza kupanda.
Kumbe we ni kahaba lililokakamaa, unajiuza, si ndio?
Hapana Buju, najinunua.
Asante mwanangu kwa kuja kunisaidia. Nilipiga simu ya Linda, wala hata hakushika. Nilikuwa nataka nimwambie presha yangu imepanda, lakini wala hata kuhangaika na mimi. Ningeweza kufa, ningeweza kukatisha uhai wangu. Nisamee mwanangu, najua una majukumu mengi kwa kukuamsha usiku wa manane.
Mama, hupaswi kuyasema hayo. Mimi ni binti yako, tena binti yako wa kwanza. Haijalishi huko nyuma tulikosana kiasi gani, lakini pia napaswa kukusaidia. Nimejaribu kukuomba kila wakati niweze kukusaidia, lakini ni kama hauniamini. Mama, Linda bado ni msichana mdogo, na ndio maana anafanya hayo anayoyafanya. Sikatai, hata mimi ningekuwa kwenye viatu vyake, ama hata mimi pia niseme niliwahi kufanya mabaya zaidi anayofanya Linda.
Mwanangu, mimi nimeshazeeka, hapa nilipo nimeshafika mwisho. Wewe niangalie, naumwa kila wakati, kila wakati ni maradhi. Nitakwenda kukupa shida, utateseka na mimi mama mzee. Ndiyo maana mwanangu, nimeacha tu niweze kuendelea mbele na Linda angalau amenizoea.
Mama, sasa hivi hutosema tena kitu. Nitakuchukua na utakwenda nyumbani kwangu. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayelipinga hilo, hata Linda mwenyewe. Nitakuhudumia mpaka pale itakapokuwa basi. Najua sikufanya vizuri huko mwanzoni, sikuwa mtoto bora, nilijitenga na maisha yenu, lakini sasa nipo katika maisha yako mpaka pale kifo kitakapokuchukua.